Mamlakani, naibu wa rais Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naibu wa rais amekuwa akizunguka Kenya nzima na akizungumza, mimi kwanza nilikuwa nauliza Mheshimiwa Spika, naibu wa rais amesahau dawa zake kumeza ama kuna shida Mheshimiwa Spika? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, naibu wa rais alikuwa akizunguka kila mahali, anazungumzia mambo ya ukabila, anazungumza mambo ya shares. Mimi najiuliza Mombasa County, Mheshimiwa Spika, sisi ndio tulikusanya ushuru zaidi tukawa nambari 1 Mheshimiwa Spika. Lakini naibu wa rais akizungumza, anazungumza mambo ya shares, mambo ya mlima, mambo ya nini. Na Mheshimiwa Spika, ukiona naibu wa rais anaweza kumkosoa rais mbele ya wananchi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Honorable Wamuchomba, hold, Mama Zamzam, hold her time. Yes, Honorable Wamuchomba. Order, order, honorable members, order, Honorable Wamuchomba.
Bwana Spika, nasimama kuuliza kama
Order, hold on. Which standing order has been breached? Cite the standing order.
point of information, clarification.
Asante sana Mheshimiwa
Which standing order has
Clarification.
Spika.
been breached?
Mheshimiwa Spika,
Clarification, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
sitaki
Mama
Mr. Speaker,
aweze kunijuza
Zamzam, do you want information?
Mr. Speaker, I refuse.
Mheshimiwa, sitaki anijuze.
I refuse.
Or
I refuse to be muted when I have something that I need the honorable member to clarify.
Honorable, order, Honorable Wamuchomba.
The honorable member must clarify.
Honorable Wamuchomba. Order, Honorable Wamuchomba. Hold your horses. Honorable Wamuchomba, if you want to, you know the rules. Order. Honorable Wamuchomba, you know the rules. If you want to inform a member on the floor, the member must accept your information. She has said she doesn't want. Under what standing order?
Mr. Speaker, the honorable member has talked about that Mr.
Which standing order?
Deputy President alisahau kunywa dawa. Tungetaka kujua ni dawa gani ambazo mheshimiwa anaongea juu yake. Na kama hizo dawa, na kama.
And Mama Zamzam, endelea.
Mheshimiwa Spika, wajua ndio makosa ya kupatia mabubu kuzungumza Mheshimiwa Spika. Mimi nimesema huenda ikawa, sijasema amesahau, nimesema huenda ikawa, nilifikiria, nilikisia. Lakini Mheshimiwa Spika, kiongozi kama yule ambaye siku zote anajua makabila yote Kenya tunakaa kwa amani, tumeoana, tunaelewana, Mheshimiwa Spika, anataka kuturegesha kwa makabila kama vile tulivyokuwa na.